Na mzee wangu mzee Haji Mpili kutoka Rufiji, Ikwiriri Rufiji, au sio?
Ikwiriri ndio sahihi kabisa.
Ah, mzee Mpili, hebu tuambie sasa hivi hizi vurugu zinazoendelea hizi hapa mjini kumechafuka, mambo yameharibika.
Na ni kweli, mimi nimekuja nimesikia
Umesikia eh? Hebu niambie, tuambie, waambie wanayanga, waambie wananchi.
wananchi mkae muangalie mipangilio inavyokwenda na Simba. Mimi nimekuja kutoka Rufiji kwa ajili ya vurugu waliofanya Simba, dhuluma. Kama wao wanafanya dhuluma, sisi tutafanya kazi, na wao wanatufuata sisi, sisi tutafanya kazi. Na halafu kitu kimoja, wao wanasema wana chumba watatufunika sisi namba 4, sisi tuna chumba namba 40, na kama tuna chumba namba 40 tutafanya kazi, tuonyeshane kama ubabe, tutaonyeshana ubabe mwaka huu.
Eh? Eh?
Sisi tuko tayari, wao wana chumba namba 4, sisi tuna chumba namba 40. Mimi nimetoka Rufiji na nimekuja rasmi kwa sababu hiyo, na nimetumwa kutoka Rufiji kwenye tawi la Rufiji. Sisi tuko kamili hiyo Rufiji.
Kwa hiyo wewe umeona ile magoli yao wanaofunga siku hizi umeona?
Nimeona sasa, nimeona magoli yao sio magoli kama juzi kijana wangu kanipigia goli safi, naona bwana nimepiga goli Benzema anakataa, refa kati wanakataa, move ya mchezaji wangu anakata move kutaka kufunga goli, wanamkatisha wakati kishawatoka goli clear, amekatisha move.
Umeona eh? Mm.
Sasa huu waamuzi kweli ndio unastahili. Hii tunajua yote mipango ya Simba kuijaribu Yanga mipangilio ya mpira. Sisi tufungi magoli ya kubahatisha, sisi tunafunga magoli ya uhakika, lakini nyinyi si ndio mwadhibiti marefari. Sasa sisi tutafanya kazi na sisi kutokana na mipango yenu tuchagueni, na sisi tutafanya kama ilivyo. Fight.
Tafsiri yake mzee Mpili anasema kama hatudini tudani, sio tukalalamika tu. Kama hatudini tudani, tusilalamike, tusilalamike, tuende tukafanye kazi.
Tusilalamike. Wanapofanya sisi tutafanya. Kulalamika akasema oh, sijui hivi hivi, hicho kitu kitakuwa hakiwezekani.
Eh.
Manake wao tebo ya watu siwaelewa wanachokifanya, na kama wanachofanya wasije kulalamika baadaye.
Wazee wa Dar es Salaam, unganeni na wazee wenzenu kama alivyosema mzee Mpili, kama hao wana chumba namba 4, nyinyi mnaweza kufanya chumba namba 40, au sio?
Ndio hivyo. Namba 40.
Eh, ongeza sifuri pale.
Tutafanya sisi chumba namba 4, sisi tutafanya chumba namba 40, tutatia ndani ya chumba namba 40.
Eh.
Wanatuambia kututia sisi katika namba 4.
Yes.
Sasa sisi tunatengeneza chumba cha namba 40, wakifanya mchezo tunatia wao chumba cha namba 40.
Eh.
Oye.
Oyo! Ndio, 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 asante mzee Mpili. Hakuna kulalamika, kama tudini tudani.
Tudani kama tudini tudani, wasilalamike mtu, twende na futubolu kama inavyokuwa hivyo hivyo.
Eh, au eh. Eh. Eh.
Wasilalamike.
Hakuna kulalamika.
Hakuna kulalamika.
Asanteni sana wanayanga. Mzee Mpili anawaambia yuko Dar es Salaam, kaja kwa ajili ya chumba namba 40.
Niko ndani. Na nimekuja.
Haya, asanteni.